Wavuvi na wafanyabiashara wa samaki katika soko la Msasani jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuliangalia soko hilo kwa upana wake na kulitengeneza kwa mtindo na muonekano wa kisasa ili liweze kuwahudumia watu wengi zaidi, lakini pia liweze kuwa na tija kwa serikali na wafanyabiashara. Wadau hao wa uvuvi wameiambia Kurasa kwamba ni kwa muda mrefu wamekuwa wakiteseka sokoni hapo kutokana na udogo wake, kwani hakuna sehemu ya kutosha kuegesha magari ya wateja wanaofika sokoni hapo. Kwa upande wao wavuvi wa eneo hilo wameiomba pia serikali kudhibiti uvuvi haramu kwa kuwa unachangia kudhorotesha sekta ya uvuvi.
Kweli katika soko letu hili miundombinu ni mibovu sana. Kwa mfano utiririshaji wa maji taka ambao sisi tunatumia katika labda kuoshea katika shughuli zetu za samaki ni mibovu sana yani, ambayo haina miundombinu nzuri. Kiukweli hilo la kwanza. Pili, katika vyoo katika soko letu ni vibovu sana, hasa inawapelekea hadi mamalishe wajisaidie sehemu ambazo wako nazo karibu na sehemu ambayo wanafanyia biashara. Vitu ambavyo vingependekezwa vifanyike hasa katika kuzuia masuala ya uvuvi haramu. Hivyo mimi ningependa vipewe kipaumbele sana, kwa sababu sisi tunatarajia tupate samaki. Sasa iwapo tutatumia mbinu ambazo si sahihi katika uvuvi wa samaki, tusitarajie kama tutapata samaki.
Mfumo wa soko wa samaki unajulikana, soko linakuwa ni moja, hata wateja wanavyoingia wanaangalia kama soko hili la samaki, lakini unakuta mteja anaingia ndani anakuta mabanda kibao, samaki hajulikana anakaa wapi, wafanya mamalishe, wafanya biashara hajulikana anakaa wapi. Ina maana wateja wanavyoingia humu ndani, mtu anaweza kaingia mteja akashangaa samaki anauzwa hapa, mpaka wale vijana wachukue samaki wakimbia wampeleke. Hajui samaki wanakaa wapi, wanakaa wapi. Wengi wanaingia humu ndani hawajakula vyakula tu.
Ningeomba tu watu andalie mazingira mazuri humo ndani. Parking yenyewe kwanza ni ndogo, yanaingia karibu magari 20 tu, parking imeshakuwa imeshajaa. Sasa kama bajeti kama wataileta kwa hiyo watatupitia na sisi watatuangalia sisi wafanyabiashara, basi waje waangalie, watathmini, watupanulie hata parking ili wateja wao wakiingia hawabanwi, wanajinafasi.